Sensi Mdanga, dereva wa daladala. Changamoto kubwa tunayopata sisi ya mafuta kwamba huku Tanzania mafuta yanauzwa 2526 na Zambia tunapata mafuta kwa shilingi 1700. Kwa hiyo tunaona bora kwenda kujaza ng'ambo kwa sababu kidogo tunapata kahati punguzo fulani kale kama mafuta, kwa sababu kufuatana na hizi nauli zetu, nauli zenyewe hazipandi. Tulikuwa tunaomba watupunguzie kidogo bei za mafuta angalau na sisi tuweze kufanya kazi kwa yani na sisi tukapata chochote chochote ambacho tunakitafuta barabarani. Swala nauli bado tunachukua zile zile nauli za serikali ambazo zilishapangwa toka muda ule. Mafuta yamepanda bei, lakini nauli ni zile zile. Matajiri wanachukua malengo yao yale yale, hawajapunguza.
Kwa jina naitwa Watson Simbe. Changamoto tunazozipata kule ni kutokana na kunyanyaswa, Kukamatwa watu wakiwa wamewahi sana kwenda kupanga foleni, wamewahi saa 11. Watu tunanyanyasika kwa njia hiyo. Lakini kwa kwetu sisi hakuna changamoto nyingine zaidi ya kupanda bei ya mafuta.
Stefania Robert Kibona. Kwa kweli changamoto tunayo. Mafuta kwetu huku bwana ametupandishia bei, ni bei kubwa sana, na ni lazima tu tulazimu tuende ng'ambo, kwa sababu kule nikiwa hata na shilingi 5,000 nazipata hata lita 3, huku kwetu 5,000 hata lita 2 hazikamiliki. Yaani ni changamoto kubwa sana, afu kicheki mabosi wanaangalia pesa yao iende. Yaani wenyewe mafuta, bei ya mafuta haimuhusu bosi, yeye anataka hela. Na abiria mwenyewe huwezi ukamwambia 1500, utakuwa unatafuta ugomvi tu. Kwa tulishazoesha bei zetu za 1000 kufuatana na sehemu anayoenda. Sasa ukimwambia mafuta yamepanda bei ya kuelewi, anakwambia ndio bei tunayopandiaga kila siku. Kwa kweli changamoto tunayo. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hili jambo, iweze yani kuwasaidia hata wenye miradi kama sheri waweze kushushia kama ni kodi iko juu, ili na sisi tuweze kupata bei yani inayoeleweka. Hata abiria ukimwambia hata 1000 unajua kabisa hii lita moja nikifanyia mpaka sehemu fulani muda fulani itakuwa imeniingizia shilingi kadhaa. Mafuta na bei sana, lazima tuende tu Zambia. Tunaweza tuchange hata kwa hapa tukaenda Zambia, tukafika kule tukapanga foleni na tukafukuzwa vile vile, tukarudi huku ndo hivyo. Inabidi uzichange tena uchukue hela za Kitanzania uweke kwetu, kufuatana na kwamba kule Zambia ndio hivyo changamoto, unaweza ukamatwa na hata ndani unaweza ukaenda tu vile vile, kwa sababu wale hawaeleweki.
Kwa majina naitwa Biscoff Mbile Kasisi, ni dereva aisi. Tunaomba kama viongozi kama watatusikia watuangalie, si madereva tunateseka. Tunakimbilia Zambia kwa sababu Zambia mafuta ni bei chei.
Naitwa Gilbert Oswald Kambanga, ni dereva wa daladala. Kikubwa kwamba ugumu uliopo kwa kununua lita moja shilingi 1800, ikapanda ikafika 2000, ikaja 2200. Inavyoruka hatua ya kwanza kutoka 2000 inaenda 2200, inapanda shilingi 200 nzima. Sasa kwa mjasiriamali, mtu anafanya kazi siku zote anaendesha maisha, kutafuta shilingi 200 nyingi sana, yaani nyingi sana kwenye kipato. Sasa imetoka 2200 imeenda 2370, sasa hizi imekuja 2526 kwa lita hii moja. Sasa hizi nikitaka niende Mlowo na kurudi kwa mafuta hapa Tanzania kwa bei zetu inabidi niwe na 50,000. Kipindi hicho naenda Mlowo na nikirudi hapa napata 50,000 hiyo hiyo. Nikitia mafuta sina faida aina yoyote. Mabosi wetu hawapunguzi malengo. Malengo ni yale yale. Na haiwezi kupunguza malengo kwa sababu ukipunguza malengo utashindwa kuendesha hii. Sababu ili inataka hela. Saa 10 ukawahi, lakini ukashindwa kupata mafuta, wanakuambia mpaka Wazambia wenyewe wajaze kwanza. Tena ukiambia tufuate haki, wanapiga simu wanaleta wale askari wao. Na wale askari wao wanawaunga mkono watu wa kule, na wanasema kabisa mpaka magari yao yajaze ndipo wajaze wageni. Kama huko wanakochukua yana gharama kiasi hicho, na ndio maana sisi wanatupandishia, wanaoumia sio wamiliki, tunaoumia ni sisi wafanyakazi. Basi mamlaka husika, na waongelea sasa SUMATRA, waliangalia hili kwa jicho la pili.
Kama wamefikia huko kiwango hicho, basi na nauli zipande. Nasema kwamba hivi SUMATRA waliangalia swala hili kwa jicho la pili, nauli zipande, tutaweza kuendesha maisha yetu kupitia haya magari. Bila nauli kupanda, tutaendelea kukimbia hapa kila siku, tutaendelea kunyanyaswa nchi ya wenzetu kule kila siku. Mwisho wa siku tutapaki haya magari, kazi itatushinda, afu wananchi watapata shida.
Naitwa Epi Asajile Mwambene, kituo cha Tunduma, Ilasi Filling Station. Tulikuwa tunaomba serikali ipunguze kiasi kidogo cha, yani bei ipungue kidogo ili tuweze kupata wateja wengi. Kwa saizi kutokana na sisi ambavyo tupo mpakani, wateja wengi wanakimbilia Zambia. Toka mafuta yamepanda, wateja wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kweli mauzo hayaridhishi kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, bei ilivyopanda.
Na utofauti ni shilingi ngapi na shilingi ngapi Zambia na huko?
Tofauti yake ni kubwa, japo sijajua kwa saizi ni shilingi ngapi, japo mwezi uliopita kule ilikopo ni 1700 kwa 1900 na huku kwetu ilikopo ni 2360 kwa 2190. Kwa saizi sijajua, japo si bei yetu kwa petroli ni 2515 na dizeli ni 2325.